Kununa inaongeza nini kwenye ndoa? Inaleta suluhu ama inaongeza tatizo ama ni chachu? Huwa yani inaongeza nini?
Vyote viwili vinaweza vikawepo. Ukinuna unaweza ukamaliza tatizo, ukinuna unaweza ukaongeza tatizo. Mfano mzuri kama huyo alosema hapo. Kamnunia mtu, mtu kaondoka, ujue tatizo. Lakini mwingine anaona wewe umenuna, anaona bora hapa nirudi matawi ya chini. Maisha yaendelee, anajishusha.
Anajishusha.
Umeona? Lakini nikiendelea kununa na mimi na huyu kanuna, anaweza katokea yoyote, anaweza hata kapigwa mtu kichwa. Sasa nimekasirika.
Sasa kwanza sisi tulikuacha na swali, lakini kwa sababu umeingia katika hiyo pointi ambayo Dina amekuuliza, tumalizie hapo kwanza. Unapo kwa sababu ili unune manake umeshakosewa. Sina maana yake. Wewe unaanzaga kutafuta suluhu kwanza, ikishindikana ndo unanuna au inakuwa au unanuna tu.
Au unanuna ndo suluhu ipatikane.
Sasa ukitafuta suluhu hujanuna.
Kwa hiyo ina maana kumbe kule kununa wewe unapenda, yani ndio njia yako kumaliza matatizo.
Sasa utaitafutaje suluhu kuna cheka cheka? Unanuna kwanza, alafu ndo unaitafuta suluhu kwenye kununa.
Sasa unakuwa
Ndio nakwambia Dina, kwa sababu kununa kwenyewe inaweza ikawa vile vile suluhu. Sababu wewe umerudi umenuna. Si karibu si nini, wewe umenuna. Chakula tayari wewe unaenda kwenye chakula umenuna. Mtu anarudi matawi ya chini. Huyu bwana hapa nikiendelea hivi anaweza kaniumiza. Suluhu ishapatikana hapa.
Umeanza kuulizana kulikoni?
Ndo anaanza kusema mwenyewe mume wangu hivi hivi.
Lakini wewe ukirudi unacheka cheka alafu labda umeondoka yeye kanuna. Anakuona wewe unafurahia.
Kwa hiyo miezi 4 aliamua kukukomoa hiyo.
Sasa kanikomoa tumekomoana.
Kivipi yani?
Sasa si kanuna na mimi nimenuna. Si ndo tumekomoana?
Sasa katika huo mnuno wa miezi 4 nani alileta suluhu?
Suluhu ndo kwenye huduma ndani ndo imepatikana suluhu tena.
Baada ya kuote kuwa na arosto.
Sasa
Inakuwaga ya tofauti hiyo, ujue hiyo mkirudi hiyo. Sababu inakuwaga ina muda kidogo.
alafu huduma yenyewe inaenda vile vile umenuna. Hakuna maneno matamu.
Jioni ya leo.